قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول عقولا. بالذكر بالآيات نبلغ سؤلنا، نغدو مع القرآن أقوى مقيلا.
أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هدي من.
وصلى الله على رسولنا سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ama kuhusiana na Ibn al-Qayyim, kwa hakika sio mtu wa kumtegemea katika masala ya itikadi kabisa, na huu ni ukweli ambao ni wajib, umefika wakati tuseme, japo wa ndugu zetu wa mkondo wa Kiwahabi hili swala kwao inakuwa ni gumu sana kumgusa Ibn al-Qayyim, isipokuwa mimi nazungumza kitu kielimu, nataja ushahidi, nataja maruerue yaliyomo katika aliyoyataja, na ubaya zaidi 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 ni kwamba akishatoa hoja kwa mahadithi maruerue huwa anafanya tadlis na talbis, kuzinyanyua hizo hadithi zilizokuwa mbovu mbaya, ili zionekane mbele ya Waislamu maskini wasiokuwa na uwezo wa kuchambua wala kutafuta kwamba hii ndio itikadi ya kukamatana nayo na hii ndio hadithi ya kushikamana nayo. Ibn al-Qayyim na wenzake akina Ibn Taymiyyah, Al-Albani na wengineo huyafanya hayo wakijua fika kwamba hayo wanayotolea hoja mengine yako wazi kabisa kwamba ni masala hayana mashiko, ni masala ni vioza, lakini tadlis ndiyo mwendo na policy ya genge hili au pote hili la Kiwahabi. Ndugu Muislamu, tulia tuli kama maji ya mtungini, ni kupe vitu kwa dalili. Leo nitakutolea mfano mmoja tu bas, wa hunaka amthila ukhra biidhnillahi satati tibaan ma habana Allahu alhayata walumra walafiya, na mifano mingine biidhnillahi taala itakuja mmoja baada mwingine pale Allah katupa afya na uzima, kwa sababu masala haya yasipotajwa basi Waislamu wataghururika na wataondoka duniani wakiwachukia wenzao waliokuwa na itikadi sahihi, na wao waliokuwa na itikadi maruweruwe ndio watajiona wako pahala palipokuwa ni sahihi. Kumbe mambo ni kinyume kabisa, top stavi, juu chini, chini juu. Tulia ndugu Muislamu, rakis. Imebidi tuyaseme, japo wenyewe hughadhibika sana. Mfano wa mtu ambaye hupata maruweruwe na kurukaruka ni bwana mmoja huyu ambaye jina lake nimetangulia kumtaja, Salim Barhayan. Lakini tutafanyani na vitu vimeandikwa kwenye vitabu, tena kitabu chake mwenyewe Ibn al-Qayyim. Sasa nisikuchelewesheni sana, kwa sababu bora tuingie kutaja mfano huo, kwa sababu katu wao hawatatoka wala haitokuja siku yaum min al-ayyam uje umuone Wahabi kasimama kidete kumkemea kwa nguvu zote Ibn al-Qayyim kutokana na itikadi ruweruwe na hadithi anazozifanyia operation, katu hawatazitangaza. Kuna hadithi hii kaitaja Ibn al-Qayyim, ewa yeye kaitoa huko akasema, waruwina fil ghailaniyati an ibni Abdillah ibn al-Hasan al-Missisi qal, akasema huyo bwana al-Missisi huyo akasema nini? Dakhaltu Turtus faqila li, nimeingia katika huo mji huo unaoitwa Turtus. Yaonesha hapa kwenye lafdhi hii kuna kosa fulani limetokezea katika kutaja, inawezekana ni Khata matbai, lakini tuachane nayo. Nikaambiwa nilipoingia katika huo mji, hahuna mraatun ra'at aljinna, hapa kuna mwanamke kaona jini, majini, alladhina wafadu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliokuja hao majini kwa mtume wa Allah. Faataituha, yule bwana anasema nikamfuata huyo mwanamke. Fa idha mraatun mustalqiyatun ala dhahriha, nikamkuta mwanamke wenyewe ni mzee kalala kwa mgongo wake. Faqultu, nikamwambia raaiti ahadan min aljinni alladhina wafadu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, kweli wewe umemwona yoyote katika majini waliokuja kwa mtume wa Allah? Qalat na'am, yule mwanamke akajibu ndiyo. Hadathani Abdullah ibn Samah, kwenye taban nilionayo mimi Ijtimaa Aljuyush Alislamia ukurasa wa 300 imeandikwa hivyo Abdullah bin Samah. Hapa pia pana khata matbai, lakini tuachane nayo, sio lengo hapo. Qal, akasema qultu ya Rasul Allah, huyo jini akamwambia, ewe mjumbe wa Allah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, alikuwa kwa wapi Mola wetu kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Yani jini katoka huko kufika hili swala kubwa. La ilaha illa Allah. Qal, jawabu eti aliyoitoa mtume wa Allah akasema kana fi nur, alikuwa katika nur. Hiyo hadithi mtu naweza kamlevya, kaona hapa na nini hapa, Allah ni nuru samawati wal ard, kwa hivyo inakubalika. Lakini ukweli wa mambo, tadlis na talbis aliyoifanya Ibn al-Qayyim ni kubwa sana. Kaichukua hii hadithi, kaichukua katika chumba operation room, chumba cha operation maalumu, kaitia akaifanyia amaliyati tajmili watadili wa amila fihi tarmim. Hii hadithi akaifanyia operation wa kuiweka vizuri ili ikubalike. Kwa hivyo unajua ukifanya operation inabidi ukate kate mapande mengine uondoe, na ikibidi mengine uzidishe. Kwa hivyo ili kujua operation uliofanyika hapa kwa hadithi hii au kwa athari hii ni kuitafuta hii asli ya hadithi kwa wapi. Kwa hivyo kuna vitabu imehitaji hadithi hiyo, miongoni mwa hivyo vitabu ni Ibtal At-Ta'wilat, juzu ya kwanza kurasa wa 237. Hebu tuisome ndugu Waislam, na pia katika Al-Ghailaniyat juzu ya pili kurasa 171. Ehe, yeye huyu bwana kaileta kwa sanadi yake, ikisha akasema hivi, hadithi sasa inakuja na iko kwenye sanadi, sina haja nako sana, japo kuna watu hawako makini. Nataja kwa ufupi uione hiyo hadithi tu, ulemavu iliyokuwa nao. Huyu Abdullah bin al-Husayn al-Missisi qala, alisema dakhaltu Tarsus, nimeingia katika mji huu Tarsus, niliosema kule kidogo kuna kama kosa katika kuutaja. Faqila li, nikaambiwa hahuna mraatun qad ra'at aljinna, hapa kuna mwanamke aliona majini, alladhina wafadu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, waliokuja kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha hiya mraatun mustalqiya, nikakuta kwamba ni mwanamke kalala ala qafaha, kwa kichogo chake, yani kalala kichale chale. Faqultu, nikamwambia raaiti ahada min aljinni alladhina wafadu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, umemwona yote katika majini waliolala, afwan, majini waliokuja kwa mtume wa Allah? Qalat na'am, yule mwanamke akasema ndiyo. Ndiyo vipi? Hadathani, anasema sasa Abdullahi Samhaj, nimehadithiwa mimi na Abdullahi Samhaj, yani huyo jini kamhadithia huyo mwanamke. Qal, akasema qultu ya Rasul Allah, nikamwambia ewe mjumbe wa Allah, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ard, alikuwa kwa wapi Mola wetu kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Jini huyo kufika tu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala hilo, Mungu alikuwa kwa wapi jamani kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Jawabu sasa aliyoipata kutoka kwa Mtume ala hasabil Ya madai eh? Aeti akamjibu kumwambia alikuwa ala hutin, juu ya mgongo wa nyangumi, min nurin, tena huyo nyangumi wa nur, yatalajlaj fi nur, apiga mapindi na mawimbi kwenye nuru. La ilaha illa Allah. Wa min almasaibi ma tudhiku, kuna misiba mengine wafikwa nayo na kabidi ucheke. Katika hiyo ni hii, Mungu kapanda nyangumi bwana wa nur, nyangumi tena hajatulia. Sasa mnaona ndugu Waislamu, hapo operation iliyofanywa Ibn al-Qayyim huko nyuma hakuna lolote kilichobadilika, ni vitu vidogo vidogo, mustalqiya ala dhahriha, mustalqiya ala qafaha, hii la yuqaddim wala yuakhir indana. Kikubwa kilichofanyiwa operation hii sehemu ya mwisho inayotisha na inayobainisha maruweruwe haya, inayobainisha maruweruwe haya ya kuwa Mungu kapanda nyangumi. Hili Ibn al-Qayyim alilijua kwamba haliendani na sifa za Allah, lakini nalihitajia. Sasa nifanyeni? Niifanyie hadithi hii operation. Nyie mnajua wanawake siku hizi wana mambo mambo yao ya kujipakapaka marembo rembo, mpaka mwanamke akaweza kubadilika totally, siye kabisa, ni hurul aini wa duniani, usiweze kumjua kabisa. Pengine ni jamaa yako usimjue tena, ndiye yule, ndiye, siye bwana. Ikawa kuna kaulani fi ihda qaribatik, mtu mwanamke jamaa yako, sasa ikawa mnakhtalifiana wewe na mwenzako, yule ndiye, yule siye, ndiye siye, ndiye siye. Kwa hivyo na hii hadithi kaifanyia amalia tajmil Ibn al-Qayyim isiweze tena kujulikanwa, yeye kakata tu kana fi nur, lakini ukija ukipeleleza kwamba yuko juu ya nyangumi. Sasa ndugu Waislamu, itikadi hizi potofu ni lazim na ni wajibu kuzibainisha, tukinyamaza kimya na zinaandikwa katika vitabu kwa nguvu zote na kutangazwa, basi ujue sataqumu alqiyama, kiama kikubwa sana, hatari kubwa sana. Kwa hivyo mimi naombea ndugu zetu hawa wa Kiwahabi na Waislamu kwa jumla, sote atutakase na itikadi potofu kama hizi, na atupe taufiki kuachana na ghuluu za mashekhe na maimamu ambao wakiteleza basi yao tunawafichia, na kuna mengine ya wenzao ikawa mtu yuko tayari kuyataja. Tumeombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiki fi dunya wa fil akhirah, innahu ala dhalika qadir.
من الرحمن ظل وارف يحيي الوجود لكي يعود جميلا.
Ni'ma al-mawla wa ni'ma an-nasir. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa shukran lakum wa jazakumullahu.
فتسامت الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل